Taarifa ambazo tumezipokea muda huu ni taarifa za kifo cha spika mstaafu Job Yustino Ndugai, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba taarifa kwa umma, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma. Kwa masikitiko makubwa, naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo na uvumilivu wa subra katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Taarifa hiyo ikiwa imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya Bunge Dodoma, leo tarehe 6 Agosti mwaka huu wa 2025. Itakumbukwa kuwa Job Ndugai alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu wa 2025 ambapo alishinda kwenye kura za maoni hapo juzi tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2025. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kitakuwa kinajiri kuhusiana na msiba huu ambao ni msiba mzito kweli kweli wa kiongozi ambaye aliwahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amewahi kuwa mbunge kwa kipindi kirefu katika jimbo la Kongwa huko Dodoma. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na tutaendelea kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali.